Kwenye sports update ya Shingo TV. Langu jina naitwa Mpekuzi.com. Leo ni siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Tumekutana na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Nyami Simba. Tunaenda kuzungumza baada ya ujio wa head of scouting, yani yule mtu ambaye anayedili na kutafuta wachezaji katika klabu hiyo ya Simba. Jana majira ya mchana, klabu ya Simba Sports Club imemteua Mels Daalder kuwa scout wake mkuu. Mels ni raia wa Uholanzi mwenye uzoefu wa kufanya scout kwenye timu mbalimbali. Mels ameshiriki kozi mbalimbali za scout duniani ikiwa ni jambo la kozi zilizoendeshwa na scout wa zamani wa Manchester United David Hobson. Mels ambaye ameshawahi kuishi Tanzania na shabiki mkubwa wa klabu hii ya Simba. Hapa ndipo ambapo kulipokuwa na maswali mengi ya mashabiki wengi wa Tanzania. Nyami, habari za asubuhi.
Da, nashukuru ndugu yangu, njema kabisa.
Habari za majukumu.
Da bwana, majukumu yanaendelea vizuri. Kumesha kucha tayari. Tunamshukuru Mungu, tunavuta pumzi bila kulipia. Mambo mengine afya tele. Tuko sawa kiufupi, niko sawa.
Jana mmemuona?
Ya, tumemwona head of scout wa Simba. Sura sio ngeni machoni mwetu kwa sisi watu tunaofuatilia mpira. Ni kitu kizuri ambacho Simba Sports Club wamekifanya. Ni kitu ambacho kikubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Nafikiri sasa umefika muda hizi timu zetu kufanya vitu vikubwa huku zikiwa zinajitanabaisha au kujiweka kwenye ile hadhi kubwa, lazima uwe unafanya vitu vikubwa. Ya jana tumempongeza sio kwa kumtangaza scout mkuu, senior scout wa Simba Sports Club. Ya, kwa kweli ni kitu kizuri.
Nyinyi mashabiki wa Simba hili mmelipokeaje? Maana inaonekana jamaa ni mzoefu kufika hapa Tanzania. Tumeona picha mbalimbali, mara amepiga kule katika klabu ya Coastal Union, mara yuko Tanzania, mechi mbalimbali za Simba, siku za Simba Day tumemwona hapa. Ni wakati sahihi Simba kumteua huyu mtu kwenye scout?
Yes, swali nzuri, swali zuri sana. Mimi kama Nyami Simba, kwa uelewa wangu unavyoelewa na kwa hiki ambacho kinachoenda kilichotokea kwamba kupata skauti mkuu ndani ya Simba, naweza nikasema kwa upande wangu mimi kwamba liko sawa na haliko sawa kutokana na muda ambao
Tuanze kwenye liko sawa.
uliopo. Liko sawa kwa maana gani? Liko sawa kwamba sasa hivi tutakuwa tunaenda kupata wachezaji ambao wameshatazamwa, wameshaangaliwa kwa engo ambayo mchezaji anaweza kuja kuipa Simba matunda mazuri. Hatutoweza tena au haitotokea tena kumsajili mchezaji wa kwenda kumjaribia kwenye pitch kwamba umpe wiki moja, wiki mbili cheza, afu baada ya hapo ndio nikusajili au nikupe mkataba. Sasa hivi atakuwa anachukuliwa mchezaji ambaye ameshachunguzwa, ameshaona moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba na kukliki kwenye mfumo na kupata matokeo ambayo ni positive ya kuletea manufaa klabu ya Simba. Ni kitu ambacho unachosema liko sahihi zaidi kwa hapo. Lakini hili swala la scout mimi naomba kidogo mniazime kipaza pamoja na watazamaji wenu wanisikilize vizuri kidogo. Nataka niliongee kiupana zaidi. Sisi wote ambao tunaofuatilia michezo tunajua kabisa kwamba timu hizi kubwa duniani zina maskauti, au sio? Ukiangalia wenzetu timu kubwa tukizungumzia Barcelona, Real Madrid, Manchester, Arsenal wana maskauti. Naelewa eh? Na sio mmoja, wana maskauti wengi. Unaona eh? Lakini tunakuja kwenye engo yetu sisi Tanzania. Je, kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club ni muda sahihi sasa hivi kuwa na skauti? Unaelewa? Scout kwanza tuanzie hapo, scout ni nani au scout ni nini? Scout ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili tunasema ni mfuatiliaji wa jambo fulani. Unaelewa? Kwa hiyo tukisema ni mfuatiliaji wa vipaji vya mpira. Unaelewa? Kwa hiyo Waingereza wenzetu wakasema ni scout. Kwa hiyo nikisema scout unajua kabisa kwamba huyu ni mfuatiliaji wa vipaji vya mpira. Kwa Kiswahili labda nikiliweka hivyo sawa. Yeye kazi yake ni moja tu, Kufuatilia baadhi ya wachezaji ambao wanaotakiwa na timu yake ya Simba Sports Club, ambapo huku anakowafuatilia na kuwavumbua na kuwaleta ndani ya Simba Sports Club na wakasajiliwa au wakapata mikataba na kuleta manufaa kwenye timu. Huyu ndiye anaitwa scout. Kwa maana nyingine unaweza kusema mvumbua vipaji. Sawa, eh? Anaweza akaenda kutizama wachezaji wakubwa kwenye vilabu vikubwa, au anaweza akaenda kwenye chini kabisa loko akachukua mchezaji na akaja kukliki Simba. Kwenye engo nasema kwamba kwa sasa hivi kwa klabu yetu ya Simba ilikuwa bado kwenye engo ya kuwa na scout, kwa sababu huyu mtu anafanya kazi kwenye uwanda mpana sana. Scout sio mtu ambaye wa kusema anakuja tu taifa pale mechi zote anakuja kuangalia taifa ndo avumbue vipaji, sio kweli. Huyu mtu anahitaji kwanza kitu ambacho naweza nikasema anahitaji budget ya peke yake. Anahitaji kusafiri ndani ya nchi na nje ya nchi, mikoani nikimaanisha na nje ya nchi huyu mtu. Na je, kwa sababu hawajatuambia yuko peke yake? Kwa sababu mimi ninavyojua mascout wanaweza kawa hata zaidi ya 6 7 kwenye klabu. Unaelewa, inategemea na uwezo wao wa kiuchumi. Tuchukulie kwamba yuko peke yake. Simba wanamtengenezea budget ya huyu mtu kusafiri. Je, budget ni kiasi gani? Ni pesa nyingi. Unaelewa, akisafiri akitoka nje ya Tanzania, hata akizunguka ndani ya Tanzania bado ni pesa nyingi sana ataitumia kwenda kulala hoteli. Na scouting hawezi kufanya kwa siku moja. Akiamua kumscout mchezaji lazima itachukua almost amwangalie kwenye mechi 5 6 ndipo ajilizishe kwamba huyu anafaa kwenda kuichezea Simba Sports Club. Unaelewa? Au huyu nilimuona haraka haraka lakini bado hafai. Unaelewa? Wanafika mbali, wengine wanaomba mpaka zile clip za wachezaji. Yaani anamscout mchezaji afu anaomba na zile clip zake aziangalie. Unaelewa? Ili ajilizishe kama anafaa au hafai. Lakini hizi timu kubwa nilizozitaja, Barcelona, Real Madrid, hizi timu kubwa za Ulaya, scout anakuwa ni mtu ambaye mwenye vinasaba na timu. Vinasaba ya timu, yani anaijua timu nje ndani. Sawa, eh? Nikimaanisha kwamba anajua mfumo wa timu, anajua tabia za timu. Kwa anajua kabisa mchezaji fulani naye mscout, sawa, kama atacheza kwenye position hii ni namba 6, kama atacheza hivi ataifaa kuchezea Simba. Kama atakuwa anacheza hivi hafai kuchezea Simba. Unaelewa? Hiyo ndo kazi ya scout. Ndio maana nasema lazima awe na vinasaba. Anajua mfumo wa Simba wanaoutumia. Sawa, eh? Anajua mfumo wa Barcelona wanaoutumia. Unaelewa? Hii ni kazi mojawapo ya scout. Scout ni mtu wa karibu sana na timu. Unaelewa? Hana utofauti sana na mkurugenzi wa michezo. Unaelewa? Naye mfuatiliaji wa vipaji.
Hapo hapo Nyami, umesema kwamba awe na vinasaba ya kujua timu ndani na nje. Hapo hapo wewe unavyomuona huyu kocha Mels, unadhani anaijua timu ya Simba kinaga ubaga?
Sijajua kwa sababu nimekuja kumfuatilia, nimeambiwa toka 2020 yuko karibu sana na Simba Sports Club. Yupo karibu sana na Simba Sports Club. Sasa Almost miaka mitatu.
Almost miaka mitatu.
Sasa sijajua huu ukaribu wake ulikuwa ni ukaribu wa kuja uwanjani pale na kuishabikia Simba au kuifuata Simba kwenye viwanja vya mpira, au alikuwa anazama kabisa mpaka chimbiko la Simba. Yaani nikizungumza anatembea na kuiangalia Simba kwenye tofauti na kwenye picha wanavyocheza dakika 90 huku kuifuatilia, sijajua ukaribu, lakini nimekuja kumfuatilia ni mtu ndani ya miaka hii mitatu anaifuatilia Simba. Sawa, eh? Anaifuatilia Simba. Lakini kwa nini nasimamia kwenye engo kwamba Simba sasa hivi ilikuwa bado kumtafuta scouting? Kuna vitu Simba ilibidi wavifanye ili wamlete huyu mtu. Sawa? Ilibidi wawe tuna timu ya under 20. Kuna timu pia ya under 17. Sawa? Lakini hizi timu zote nazokuambia mimi yani ndio maana kuna watu mimi wengine wanatukanaga ninavyozungumza na watu nikiangalia kwenye comment wanatukana wanielewi vizuri. Sawa? Timu ya under 20 naijua vizuri sana. Timu ya under 17 naijua vizuri sana. Sawa, eh? Hizi timu zote hizi, sawa? Anazisimamia Mgosi. Sawa, eh? Kuzisimamia kama kuziprocess fulani anazisimamia Mgosi. Lakini hizi timu zote, sawa? Eh? Hakuna, kama tuchukulie tu hii under 20, hawafiki wachezaji 20 wenye mikataba. Wachezaji wote hawa wa under 20 wa Simba ni wachezaji ambao wanakuja wanafanya mazoezi na timu, wana jezi za timu, lakini ni wachezaji ambao wanaondoka majumbani kwao, hawana kituo, wengi hawana mkataba na Simba. Hawafiki 20 wachezaji ambao wa under 20 wenye mkataba.
Huu ni ukweli, japo watu watabisha, mimi naujua. Mimi ninachozungumza najua, sizungumzi kwa kubahatisha, najua. Unaelewa?
Hawana mkataba na wanakuja na wanaondoka,
Hawana mikataba. Nisikilize ninachozungumza. Wachezaji wengi wa under 20 wa Simba hawana mikataba. Ni wachezaji ambao wanapenda mpira, wana passion ya mpira na wanakuja Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Wanakuja pale, wanapokelewa, wanafanya kila kitu. Wanafanya mazoezi na timu, kama kuna mechi wanachukuliwa wanaenda kucheza, lakini asilimia nyingi wengi hawana mikataba. Waliokuwa na mikataba wafiki 20. Sawa. Na wachezaji ambao wenye mikataba pia hata pesa wanaolipwa ni ya kawaida sana, ni kama posho.
ni kama posho.
Sasa hawa wasiokuwa na mikataba, ina maana hawana hata ule mshahara wanaolipwa zaidi wao siku ikitokea mechi akaitwa na kocha akapigiwa simu, bwana leo kuna mechi na kuhitaji. Kwa hiyo siku ana posho yake atapewa.
Mbali na hivyo hakuna,
Hakuna. Unanielewa hapo eh? Hata nauli ya kutoka kwake kwenda uwanjani, mara nyingi wanacheza Kinesi, sawa? Ndio mara nyingi uwanja wanaotumia. Sawa? Mara nyingi mara chache chache wanaenda Bunju. Unaelewa? Kutoka huko anakotoka, kama anatoka Mbagala wapi Vikindu, anatoka mpaka kule Bunju, ni nauli yake.
hajitegemee
Anajitegemea, aende kule afanye mazoezi na timu, na ikitoka pale anatoka anarudi Bunju. Si unanielewa ninachozungumza?
kwa kujitegemea mwenyewe.
Kwa kujitegemea mwenyewe. Ina maana Simba bado hawana utayari wa kuwa na scouting. Ilibidi wawe na kituo, sawa? Au wawe na sports center, yani wawe na nani ya kukuza watoto, kituo cha michezo cha kukuza watoto. Pale ndo unaweza ukamchukua scouting, na sio kimoja. Tuchukue maslani, Simba wangekuwa na kituo Morogoro, wana kituo Moshi, wana kituo Iringa, wana kituo ndani ya mikoa ya Dar es Salaam hata 6 7. Kwa hiyo ukiwa na scouting unampa urahisi kwamba ataenda kwenye hivi vituo vyako na kuscout wachezaji ambao watachukuliwa.
Na academy kwamba scout huyu ambaye aliletwa na Simba kwamba hana mipaka yeye. Anaweza akamleta kijana mwenye umri mdogo akaingia kule kwenye academy, baadaye akakua akaja kwenye senior team.
Yes.
Lakini scout ambaye aliletwa na Simba ina maana kwa matumizi tu ya timu ya senior.
Naelekea huko kote. Naelekea huko kote. Nafikiri wanaonifuatilia watanielewa kama unavyonielewa.
Nakuelewa.
Sawa eh? Yaani huyu scout, sawa, ambaye aliyokuja Simba ni mzuri na mwenye faida sana. Je, Simba wanamtumia kwa position ipi?
Yaani wakati aliokuja sio sahihi.
Wakati aliyokuja sio sahihi.
Lakini ni vizuri kuwa na
Ni vizuri zaidi, ni vizuri kuwa na scouting. Sawa. Je, huyu scouting Simba wanaenda kumtumia kwenye engo ipi? Kwa huyu jinsi alivyotangazwa jana na kwa jinsi nilivyoona zaidi, Simba wanataka kumtumia kwenye senior team.
kwenye senior.
Senior team itakuwa inasajili kila mwezi?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa.
Sawa.
Nakuelewa.
Senior team inahitaji wachezaji wangapi kwa msimu?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa.
Hivi huyu scouting atatoka hapa ataenda Morocco. Atamscout mchezaji akawa mzuri. Alafu kudirisha la usajili limefungwa. Kwa hiyo mtaweka kibani kule. Mnasema ile mnampa nini yule kushika uchumba? Kwamba shika hii, msimu ukiisha tunataka wewe uje Simba.
Urudi huku Simba.
Hauoni kama ni hasara? Eh? Lakini huyu scouting Simba wangekuwa na hizi sports center nilizokuwa nasema, hivi vituo vya michezo, huyu anaenda kumscout mchezaji, anamleta kwenye kituo au anamtoa kwenye kituo, anamleta kwenye timu ya under 20. Sawa? Under 20 anakaa, anakuja kupandishwa senior team. Sawa? Hapa nazungumzia kukuza vipaji vilivyokupa chini. Sawa? Sasa twende kwenye senior team ambapo yeye ndo yuko huko sana anaenda kuscout. Senior team tuzungumze wachezaji ambao wanaojulikana. Sawa eh? Ukizungumza unazungumza Afrika. Wachezaji wanaojulikana wanaocheza Afrika wengi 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 wengi. Sasa hivi tunafuatilia CAF Champion League, shirikisho, wachezaji wengi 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 wengi, mtu unawajua. Sawa? Huyu ataenda kumscout mchezaji, sawa? Mchezaji gani ambaye wewe atakuja kuwa surprise kwako?
Kwa sababu wengi tunawajua.
Eh? Alafu kumbuka hata kama yeye anakuja sana Tanzania, wanasema ana uzoefu fulani Afrika, sawa? Hana uzoefu wa vilabu vyote. Akajua kwamba nikienda chukule mfano, sawa? Anaweza akasema nataka niende nikaweke kambi, sawa South Africa, kwenye ligi ya South Africa, niangalie mchezaji ambaye atakuja kuchezea senior team, sawa? Ligi kule inaenda na mzunguko kwa mzunguko, labda wiki hii inacheza mechi hizi, mechi hizi, mechi hizi, atakaa siku ngapi? Eh? Mpaka aje scout aje apate kujiridhisha, unaelewa, kumpata mchezaji ambaye atakuja kuchezea kwenye timu ya Simba. Yaani ninachoongea hapa namaanisha kwamba amekuja muda ambao sio Simba tunamuhitaji. Simba sasa hivi tunamhitaji mkurugenzi wa michezo Ambaye ataye monitor na atakaye monitor ule mfumo vizuri na kusimamia, sawa, kupata wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wapo, madaraja yao yapo tofauti tofauti. Nilishawahi kuzungumza siku moja, sawa. Leo unamleta scouting akakuchukulia Adebayo, akakuchukulia Manzuki, eh? Akakuchukulia Zwane yule wa Mamelodi, eh? Eh? Akakuchukulia nani? Akakuchukulia Mayele, eh? Ajulikani Afrika, eh?
Anajulikana?
Ndo aende akamchukue huyo, aje akwambie Mayele mzuri. Wewe umjui kama Mayele mzuri au umjui kama Nzwane mzuri, eh? Kwa hiyo ni viko vitu ambavyo Simba mimi naweza nikasema kwa mara nyingine tena,
Wamekurupuka.
hapa sio kukurupuka. Kuna sentence nzuri sana nataka niitumie watu wanielewe. Rais wetu wa heshima Mohamed Mo Dewji alizungumza kitu kimoja. Yeye huwa anatoa hela pale anapoambiwa kinahitajika kitu fulani kwenye klabu ya Simba, yeye anatoa, hataki kufuatilia amechukuliwa mchezaji gani au kuna nini kimepita. Kwa hiyo kama wanakula, kama wanafanya nini, yeye hilo halijui, sio sekta yake. Kwa hiyo mimi Nyami Simba narudia tena kusema kama walikuwa wanampiga kule, sasa hivi amepigwa tena na chuma kizito.
Yaani kuletwa kwa scout Simba wanaendelea kumpiga.
Trip hii amempiga tena. Kama ilikuwa kuna mzozo, alikaa na hii bodi akazungumza nao, akawa anaona sintofahamu pesa aliyotoa na usajili uliosajiliwa msimu huu uliopita ambao tumekosa kila kitu. Alikaa labda aliwakolomea na wale bwana wakakasirika, wakasema kila mtu labda aliambiwa basi kama ndio hivyo mambo ya usajili si nini, kila mmoja akajitoa, alafu akamshauri basi aletwe scout. Ni njia mojawapo ya kumpiga vile vile, wanaendelea kumpiga, anaendelea kupigwa vile vile.
Anaendelea kupigwa.
Unaelewa? Scout ni uwanda mpana sana. Sawa. Kwa wakati huu Simba Sports Club scout, yani huyu scout anakuja kumscout nani? Sawa, anakuja kuscout wachezaji wazuri watakao kuja. Ana uhakika gani ataenda kumchukua mchezaji ambaye ataletwa ndani ya Simba akasainiwa miaka miwili miaka mitatu na atafika takriki kwenye mfumo? Hiyo ni bahati, sio kweli.
Tuna gambo.
Ehe, ni bahati, sio kweli. Lakini huyu Simba wangekuwa na vituo vya michezo, ameenda kule amemuona mchezaji mdogo mzuri, akamleta under 20 kwa sababu kule sikamuona, kajihakikishia. Akimleta under 20 anakuja sasa kuingia kwenye mfumo halisia wa Simba. Sawa eh? Baada ya pale ni rahisi kumpandisha senior team.
Nakuelewa.
Umenielewa? Lakini leo unamleta scout aende akamscout mchezaji ambaye yuko kwenye timu nyingine, sawa, ili aje kwako akuletewe kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi Tanzania tuna mambo ya kujichanganya sana. Mimi nimefuatilia huyu Musa Hassan Mgosi unayemuona huyu ni blaza moja poa sana. Ni blaza moja poa poa poa. Mimi nishampelekea wachezaji, afu hana shida, si mmoja tu. Blaza, mimi na mchezaji hivi na hivi, anakuambia mlete tumuone. Na akimuona anakuambia huyu mchezaji huyu sio mchezaji. Unaelewa? Eh? Ni moja pia ya scout. Yaani hata hawa kina Musa Hassan Mgosi ana kituo, japo hakipo rasmi sana na kituo chake. Unaelewa, nafikiri mwaka huu anataka akiweke sawa kiwe rasmi zaidi. Unaelewa? Sasa Simba, tuchukulie Simba, wana wachezaji wangapi ambao wamestaafu Simba na bado wanaupenda mpira wetu wa Tanzania na bado wanahitaji kuvumbua vipaji na wakawekeza pale?
Wako wengi.
Kwa nini wasifanye hivyo?
Hawaaminiwi.
Kwa nini wasiwekeze kwa Musa Hassan Mgosi? Kwa nini wasiwekeze kwa Matola? Ambaye Matola anajua formula ya Simba in and out. Sawa, ina maana akacheza mpira, kawa kocha wa Simba. Unaelewa? Utamwambia nini Matola? Matola akikuchukulia mchezaji kukuletea pale lazima acheze. Sawa? Si anajua mfumo wa Simba, anajua tabia za Simba, anajua mchezaji anayetakiwa Simba acheze vipi.
Lakini Nyami hapo hapo kwenye kuzungumza kwamba hawa tunawaamini kina Matola na kina Musa Hassan Mgosi. Ukiangalia soko la sasa hivi la mpira ni biashara tosha. Ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young African ni kikosi ambacho kimejawa na wachezaji ambao tunasema ni wa kigeni. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwa maana kwamba wazawa hatuna imani nao. Uone hili nalo pia ni tatizo, na ndio maana Simba wao wamebezi kumtoa scouting ili kwa ajili ya kuwaletea wachezaji nje ya nchi.
Ndio maana nimeuliza swali langu mimi, tumemleta scout anatoka Uholanzi, sio? Eh? Tukiacha matembezi yake ndani ya Afrika, lakini Uholanzi yani Uholanzi kwao anapajua zaidi kuliko Tanzania. Je, tunataka wachezaji wa kutoka Uholanzi?
Swali hilo.
Tunataka wachezaji wa kutoka Uholanzi au tunataka wachezaji wa kutoka Afrika? Eh? Kama tunataka wachezaji wa kutoka Uholanzi sawa, atatuletea, lakini kama tunahitaji wachezaji wa kutoka Afrika, wachezaji wa Afrika wanajulikana na gharama zao zinajulikana. Unaelewa? Tuna matabaka matatu.
Ndani ya Afrika.
Tuna matabaka matatu. Kuna wachezaji ambao Wenye profile kubwa, bajeti ya pesa yao pia inakuwa kubwa. Tuna matabaka ya kati, afu tuna matabaka ya chini ambayo wakina sisi wengi ndo tunayataka hayo.
Kuliko yale ya juu.
Kwa sababu kuna mchezaji mmoja Simba waliletewa wakatajiwa kiasi cha pesa tu, hawakurudi tena, wamekimbia.
Wamekimbia.
Hao ni wachezaji wakubwa. Mfano nimekutajia yule mchezaji wa Mamelodi anaitwa nani, Zwane. Hivi unafikiri kwenda kumtoa pale sasa hivi ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. Lakini hatoki pale.
Anatoka yule. Anatoka.
Yule namba 9 wa Casablanca. Anaitwa nani yule nani Mkongo yule anaitwa Mbenze? Ukimhitaji huwezi kumpata. Lakini ni kiasi kikubwa cha pesa. Sio? Je, una mfuko huo? Mfuko huo huna. Sawa eh? Umemleta scout akufanyie scouting ya wachezaji wazuri watakao kuja kucheza kwenye timu yako. Scout umemtoa wapi?
Uholanzi.
Uholanzi, sio? Ni nje kabisa na tamaduni na kawaida zetu za Afrika, sio? Ni mbali kabisa. Je, huyu scout una uhakika atakuletea wachezaji ambao wewe unawataka? Atapofeli mtamwambieje? Msimsajili mtu kwa sababu amekwambia yeye, yani msimchukue mtu kuja kufanya naye kazi kwa sababu amekwambia mimi na mapenzi na Simba au na mapenzi ya hii timu. Sawa eh? Na kwa sababu umeona na uelewa fulani ukamchukua. Nimeona CV yake inatajwa, si pale Uholanzi kuna timu gani alikuwa anaifanyia scout, si inaitwa under nini 20 nini sio nini wameitaja ile timu, unaelewa? Lakini unaangalia kafanya kazi kwa uweledi kwa muda gani kwenye hiyo timu na kailetea manufaa gani hiyo timu aliyokuwa anafanyia scouting? Scouting sasa hivi wapo duniani kote, wapo kwenye timu zote kubwa, lakini wanaifanyia scout timu za hizi za chini. Unaelewa eh? Hizi timu za under 20 mara nyingi ndo wanazifanyia scouting. Sawa. Huku juu ni kazi ya benchi la ufundi na mkurugenzi wa michezo ambaye mnamuita nani, ndo kazi ya kumchukua kule mchezaji under 20 na kumleta huku juu, ambaye sasa huyu ameshacheza under 20, ameshaingia kwenye mfumo rasmi wa Simba, ameshajua Simba inataka nini, ameshajua Simba wakiwa siku na mechi kubwa wanakuwaje, wanakuwa vipi, yani tamaduni zile zote kashazielewa. Unaelewa? Kwa hiyo unamtoa pale, unamleta huku, anakuja kukupa kitu unachokitaka. Hii ndo kazi ya scouting. Lakini kwa sasa hivi naona kabisa Mo amepigwa tena na kitu kizito. Kama hawajui wabongo, narudia tena, kama wabongo hawajui, kama walimpa, yani sitaki kujua wala sitaki kuamini kama walimshawishi au kashawishi yeye au kuna mtafaruku ulitokea baada ya usajili huu uliokuwa mbovu uliopita. Kwa hiyo watu wakajitoa wakasema basi kama hivyo tafuteni mtu wa kusajili, akaona bora mtafute scout ambaye atakuwa na scout wa wachezaji na kuwaleta pale, kapigwa tena na kitu kizito msimu huu. Kwa hiyo wana Simba, mashabiki wenzangu, tusiwe na matumaini makubwa sana ndani ya kikosi chetu. Japo tumetangaziwa scouting. Scout kazi yake ni kuangalia vipaji ambavyo vizuri vitaletwa ndani ya timu yetu, lakini sio mtu ambaye atakuja kutibu tatizo la Simba. Bado tatizo bado lipo. Tuna viongozi ambao wanajificha, wanajipaka mafuta wang'ae, lakini bado hawajaoga.
Wanajipaka mafuta ili wang'ae, lakini bado hawajaoga. Huyo ndio Nyami Simba ametoka kuzungumza hayo baada ya scout ya Simba kumtangaza Bwana Mels kwamba wao watakuwa scout wao. Tutoke.